Haya, tunakutana pale maeneo tulipokuwa tumeishia bwana. Tuliachana hapa, wafanyabiashara wawili walikuwa wamerudi night kali, lakini cha ajabu wafanyabiashara wawili hawa bana wamelala nje ya nyumba, nyumba ambao ni ya kwao kabisa. So huyu mmoja anacheka kweli kweli, jamani, maisha haya kweli, kuishi kupokezana. Leo sisi wakulala nje jamani, siye vitanda vimelala vyenyewe. Na kweli maisha haya jamani, simdharau mtu, kuishi kupokezana. Huyu mmoja hana hamu. Hapa kuna Nora pamoja na Arya wakacheka wenyewe bana. Basi ikafika alfajiri, wamefunguliwa wako ndani, basi wakawa na mchezo wao, wakaja hapa kwa mama mda, jamani, unajua leo tumefanya kazi zote, tuko fresh na tumekuandalia masontojo, mkakata jicho kweli, mmefanya fresh, hey, tuko good. So unaweza kwenda kula ukaenjoy, yani kile ambacho unapendaga. Basi kumbe wao wana mchezo wao bana. Basi wakaja hapa, wana hii simu wameiiba baada ya yeye kuwa ametoka. Basi kuna mchezo wanataka kufanya hapa, wakatuma voice za kike, kama kuna mwanamke hivi anamtaka dingi, unajua tena kwa wakatengeneza kama mchezo, huyu ndo anarekodi kabisa, unajua baby, jamani ufanye hivi na hivi. Basi baadaye night kali, wakati Faza tena amelala, wakaja tena kuleta mchezo huko. Haya yote ni kuleta dhogo tu, humu ndani wameshachoka, imefika time wanauza kandoro barabarani. Hapana bwana. Basi unajua tena Faza na yeye tena ugomvi. Basi alfajiri ukawa umetokea, mwanamke hataki kusikia. Oya, mimi sielewi chochote, nimeona voice, nimezisikia kwa masikio yangu na sio hadithi za kuhadithiwa. Kwani hutaki kunielewa? Jamaa anasema oya, mbona mimi sina hizo mitikasi na kupenda, niko na wewe. Hapana bwana, mimi siwezi kukuelewa, umekuwa mzinzi. Unaambiwa alfajiri mtu kaamka, kama sio yeye anaitesa watoto wa wenzie. Kwa upande wake kimeuma kinoma, anamtimulia shoga yake, oya, huyu jamaa amekuwa ovyo, amekuwa mzinzi humu ndani kwa moto. Dakika mbili amekuja Arya yuko na zawadi. Wapi? Kasema sikiliza, mimi wewe hebu niache bana. Sikia hii zawadi nimeambiwa nilete hapa ndani, alafu nimepewa na mwanamke mmoja ni mrembo, sijui ni vitu gani bana. Hebu angalia, sijui mimi hata sijuagi vitu vyenu hivyo. Basi unaambiwa bi mkubwa bana akachukua. Anamwambia mwanamke ni mrembo, yani ni mrembo. Oya, si unaweza kuondoka. Basi mama akasoma ujumbe, hii ni zawadi kwa ajili ya mumewe, zimeandikwa zawadi kwa ajili ya bwana John. John. Na yeye zimeandikwa my baby John. Kamuita Pimbi. Wewe Pimbi mjo, hebu niambie hii zawadi nani kakupa na zimetoka wapi? Kasema wewe ni mwanamke mrembo, mimi sijawahi kuona hii dunia toka yumbe mrembo yani. Hebu acha kuongelea habari za urembo. Ameenda wapi? Alikuwa getini pale kushoto, ni mrembo naambiwa. Yaani ni mrembo. Amepita wapi? Alipita kule, alienda kushoto. Yani anahitaji zawadi hizi. Mama anakuambia ni kalembo kale kama mwanamke. Hebu mtoke hapo. Yani ni kalembo, sijawahi kuona. Baadaye unaambiwa Faza amerudi bwana. Babe, unaendeleaje? Aha, okay, shika hii kitu yako. Hapa ndo unaambiwa babu unatoka kazini, alafu kazini kuna kazi na nyumbani kuna kazi, yani kazi juu ya kazi, bamba tu bamba. Au vipi bwana? Basi unaambiwa mama amewaka, kichwa kinamwaka moto kweli kweli. Kamwambia sikiliza, juzi nimeona mavitu kwenye simu yako, ma voice note hayaeleweki, and then leo kuna mazawadi ambayo umeletewa na baby wako, hizi dharau nimezichoka, mimi naondoka. Kwa amesha panic, unaambiwa yani anarudi kwa jobu, amemind hasira kila sehemu. Unasemaje? Unasemaje? Hata kuongea na mtu, hebu nipishe hapo, ondoka. Katoto kaka kamefurahia. Kuna kitu kamemfanyia pale kwenye shirt kwa bega, na sisi kama umeona basi utakuwa umeelewa na ni kitu gani kalikuwa kanamaanisha. Basi akaja kumsimulia rafiki yake kama pia, sikiliza, yani hapa mimi nimepishana naye nikagongana naye chwa, lakini nikawa nimemaliza mchezo. Basi hawa wakawa wamekutana huku barabarani. Sasa huyu ndiye mwanamke ambaye alipeleka zile zawadi. Akakutana na mwanamke akamwambia, sikiliza, mimi ndiye nilileta zawadi zile kwa bibi wangu John, na naomba usiendelee kumsumbua kwa sababu tuna mipango mingi ya kufunga ndoa na vitu vingine hapo mbele. Kwa hiyo binti, naomba kama pale nyumbani umejisahau, unajua wewe ndo mama mjengo lise, hapana, naomba uondoke, niko busy na mambo yangu ya biashara. Mama akaona hapana, kurudi nyumbani ni kuchukua mabegi tu. Bwana John, sikiliza baby, unataka kufanya nini? Utaharibu. Mimi baridi siziwezagi tena. Na unajua tena mshikaji ni mzee wa kutokupenda kulala peke yake. Basi unaambiwa mama mtu bana, kama sikiliza, it's over bro, una mambo mengi.
Mshikaji anaomba, oya sikiliza basi hata kama mwishowe. Hapana. Mshikaji bana unaambiwa amekuwa mtu wa kulewa kinoma. Sasa ni hivi, alfajiri imefika, anashangaa watoto wanaenda shule. Nyie watoto mnaenda shule, nani kalipa school fees zenu? Kaambia sikiliza anko, wewe jana usiku bana, si ulituita hapo sebreni ukasema unatulipia school fees, unatulipia kuanzia saizi mpaka tukimaliza form 4, mpaka tutavomaliza na chuo, mpaka tutavoenda mayodizi, MyFM. Yani bro akajikuta kalipa maada kibao huko, yani kama hawa. Anko akafanyiwa mchezo wakati amelewa, haamini bana. Akamwambia sikilizeni nyewe watoto, kamwambieni mwalimu wenu hela imetumwa kimakosa irudishwe. Kamwambia kilichoenda kwa mganga akirudi ankali. Ah, oya pombe hizi. Anko kajichanganya jana bwana, sikalewa. Sasa leo ana hasira zake tena, hela zimeenda kibao, amekuja zake hapa apate msosi kidogo. Majanja wamefika kumzunguka tena. Anko, na sisi tuna njaa. Oya wewe mna njaa, mtokeni hapa, mtakula ada yangu ambayo mmeichukua kwa ajili ya shule, hem niacheni nile. Ah, oya sogeni basi, nitakuja kuwatafuna. Afu weka fupi wewe, nitakuweka kwenye glasi. Ondoka. Jamani, hasira, hela mmechukua, mnataka na misosi bana. Ah, ngoja kwanza nipige kidogo fundo. Simu yake ikawa inaita. Sasa wale watoto bana wana michezo mingi. Akaenda kwenye kuchukua simu, kurudi msosi haupo, akawafuata chumbani. Oya, nitakata vichwa, naombeni mniambie where is my food kabla sijakata kichwa yenu. Wakasema anko, umetuacha tumelala, tumekuja pale sebuleni unakula tunakuangalia wenyewe. Afu msitanie yenyewe. Huyo kaja, afu wewe mfupi. Yaani amemwenga yule mfupi, wewe mfupi hujaficha wewe. Unajua una vikalio fulani unaweza kuwa umekalia msosi. Basi bwana alivyoondoka akasema okay, it's our time to eat. Oh. Ah bwana wewe, msosi kwa kwenda mbele. Unajua tusipokuwa hivi tutaishi maisha ya shida kinoma. Sasa wao bana siku hizi wanaaka kasimu, wana michezo kibao wanaifanya. Hapa tena wako na kamchezo kingine. Wapo wanamchezea anko wao bana. Anko bana kazi anayo. Sasa hivi ataenjoy na show kwa sababu watoto wameshachoka. Sasa anko ametoka anasema humu ndani humu naona kama kuna mchezo siuelewi. Inakuwaje? Unajua au bro alikuwa na mashetani, alikuwa na majini nini humu ndani? Piga hesabu. Sijui nifanyaje humu ndani. Nini? Unaweka msosi unayeyuka. Mara hiki nini? Ngoja niangalie TV kidogo. Ni refresh hata kwenye TV. Sio njaa, sio shida zangu bwana. Basi mwenye anaangalia movie yake ya Chuck Norris hapa. Hey, umeme ngwa. Ai ai hey, mzimu huo hapo narukaruka. Vitu gani tena hivi? He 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 he. Huyo katoka nduki bana, anakuja kwa cheki huko akina anko. Sio kwenye vitoto nye. He, watoto. Watoto mbona wamelala hivi? Nye. Hapana, na humu ndani kuna mashetani. Hey, kaacha nilale. Basi bwana naambiwa kaja kulala chumbani kwake. Dakika hizi hapa ni chache sana bana, wewe hana hata muda wa kulala. Mlango kaanza kupiga kelele, unafunguka wenyewe, unajibamiza wenyewe. Ai, mba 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 mba, we nani? Mba mba, eh. Oya, ndakabja na panga. Oh. Kaja kamuita huyu mmoja hapa, kamwambia sasa, sikiliza, unajua mimi nakupenda sana bwana, hebu nisikilize, wewe una akili. Humu ndani tayari inaonekana kweli kuna mashetani. Mashetani. Inaonekana hapa tunafanyaje? Wewe mwenyewe uliniambia umeona mzimu. Nimeiona na nikakwambia tumuite, kuna mchungaji huko chapu huyo. Yaani huyo maombi dakika 2 tu. Hayo mashetani yote humu ndani yanaondoka. Ameshafanya miujiza kwa wengi anko. Basi cha kufanya huyu tumuite, ana ratiba nyingine, mimi nitafanya mpango, tutakata ratiba zake, atakuja hapa, atafanya maombi alafu apendi hata hela. Bwana we. Anko kaingia kwenye mfumo, maombi yameanza hapa ndani. Haya, tutaimba, tutainuka, tutaimba, tutainuka. Bwana Yesu ameenda amerudi. Ai, huyu huku akipiga kidogo tu maji ya Mwamposa kidogo, Mwamposa, watoto unaambiwa wanapandisha mashetani. Akamwambia fua yako, fumba mdomo, nikiongea kitu usiongee. Ala, akamwambia sikiliza, umekaa humu ndani unatesa watoto, unasumbua watoto, ndio maana mizimu imekuwa ina kusumbua humu ndani, mizimu ya wazazi. Sasa ni hivi, ili mizimu hii ikubali, ngoja niombe jibu. Nafanyaje mizimu? Nafanyaje? Nafanyaje mizimu? Bwana, mizimu imesema hivi, we, Tulia, ngoja kwanza. Ona huyu huku amepandisha, ya itika na mapepo. Mchungaji yuko vizuri. Na ganduka ikawa basi ganda ganduka. Wakamwambia anko, vua mkanda, vua mkanda, vua mkanda, vua mkanda, wape watoto fimbo. Sasa wewe inaonekana makosa ulioyafanya, ulikuwa huwalei vizuri hawa watoto. Hii mizimu ili iache kukutesa, lazima ule sinchamboko. Na siwezi kukuchapa mimi, watakuchapa wale uliowatesa. Bana leo kumbe ni siku ya kikango cha anko. Anko bodi nyama imekuwa ya serikali sasa unaambiwa leo. Hii ni kama kule ukienda jela unaambiwa kutoka viboko kuingia viboko, kutoka 10 kutoka 10. Haya jamani, twende nyama ya serikali, maombi kidogo ni pa, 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 toka pepo pa, pa. Jamani panauma hapo. Pa, pa, pa. Ai, kawa noma sana. Sasa baada ya yule mchungaji bwana kuondoka, naye kaleta wa kwake bwana. Sasa huyu wa kwake mchungaji mwenyewe kama Uncle T. Hey. Sasa sikiliza, hii fire yani mimi ni mtu wa mafuta. Nikisema haya jamani, situmii nguvu mimi. Alafu mimi jamaa amekuwa taila sasa, naamini kila mchungaji. Huyu mwingine sasa ametuletea Uncle T huku. Mchungaji kama James huyu jamani. Hey. Sasa hapa unaona kuna tofauti gani hapa na Juma Lokole? Ngoja huyo anaenda anarudi. Sasa nasikiliza Mungu anavyosema. Yaani tunachoka tunaomba jamani. Jamani jamani. Yaani usijui mnafanya dhambi tutaweza. Onya, tutaweza. Mimi nitaacha dhambi. Sasa sikiliza, nitumie advance. Tuma advance, jina linakuja Andulea. Ngoja niangalie kwanza huyu ametuma hela wewe kweli. Hapo umetuma baba, ngoja nivue na koti. Tutapata majibu, tutapata majibu. Usinione nipo kama Juma Lokole, nimechangamka. Haya tuanze, tuanze, tuanze. Wakamwambia baba, huyo Juma Lokole atatoa mapepo wapi? Hata ni jamaa ombi hata kwa nguvu, yuko zake tu Uncle Tito. Mimi siwezi bwana, kwanza kusimama mja mnyevu siwezagi. Ngoja niombe kwanza. Hamna juisi. Baadaye bwana na mchungaji katolewa. Basi leo mzee wetu, mzee wa Tombombo amekuja na chombo mpya ndani na anataka kuenjoy mzee wa Go Life. Anamwambia sikilizeni, sikiliza watoto. Yaani hawa wasikupe shida yoyote. The way you ni beautiful, the way unavutia. Watu wanasema oya kama anko tunaye hivi. Hey, tutaenjoy na show. Picha linaanza, mama kaanza matashtiti ndani tena na yeye. Bwana, nilikutuma juisi umeleta maji. Who are you in this house? Nenda kalete juisi wewe. Kaenda kuleta juisi. Wewe nimekwambia juisi yenye rangi nyekundu nyekundu unaleta vya njano njano. Kakachoka kakamwambia wewe sikiliza, usinizoee humu ndani ni kwa my father yo. Akamwambia oh, this is house for your father yo. Kanaleta kiburi. Sasa naona kana mwili, kakaweka kofi moja. Hey, kakasema unani washa kofi. Hey, akaanza kulia yeye bwana, jamani baby nimeliwa mbata na kakatoto kafupi. Kasema anko mimi naweza kumpiga huyo kweli achia. Kalikula kichapo. Kako chumbani kanalia, kaja ndugu yake Nola, ona ninavyoteseka Nola. Sasa walichokifanya huyo wakamchezea mchezo. Wakaiba hela za mshikaji wakaweka kwenye begi la bisista hapa. Sasa mshikaji anacheki hela sizioni. Akaja kutafuta hela chumbani kazikuta. Ehe. Oya. Hela zipo kwenye begi lako, t-shirt yangu moja ipo kwenye begi lako. Hela umeniibia, sawa. Na t-shirt langu unapeleka wapi? Huu mchezo wameucheza watoto. Yaani sasa hivi wamesha kuwa masugu. Nishasema mtoto mleavyo ndo akuavyo. Wameshateseka, wamechoka. Kwa hiyo mwanamke akija humu ndani na akili nyingi, wao akiujua huu anaujua ule. Haya, jamaa akasema sikiliza, hatuwezi, mimi siwezi kukaa na mwizi. Naondoka naenda kazini na wewe tafuta pa kwenda. Kila mtu aende kwenye kazi zake. Mimi kazini ila nitarudi ndani. Wewe unatafuta pa kwenda. Yeye kacheka. Nice. Ndio mlivyoamua kunifanyia na vitoto vyako eh. Siwezi kuendelea kukaa humu ndani. Mimi naondoka. Kawafuata watoto. Nyie watoto. Je, kweli ndio kunifanyia hivi? Sijui, kama wewe si umempiga janja. Basi unaambiwa majanja akaanza kuenjoy maisha yao humu ndani baada ya kuondoka tatizo. Akasema anko saizi kwa sababu tumefanya namna na tuna akili mingi ataacha madem bana. Anko damu hailali. Yaani anko yeye tongoza tongoza. Hawa wametoka zao shule leo wanajua nyumbani amani. Anko yuko na huyo hapa katoto fulani cha 2000. So unajua vitoto vya 2000 na kana dharau. Akasema okay, you are welcome. Kawaangalia, acheni kuangalia hivyo mama yenu. Naangalia mama yao. Afu hawa sijua koje baby, achana nao, unajua watoto jamani hawana akili. Oh baby, hey, okay sawa, naona kuna simu kidogo ya biashara hapa. Niongee na mabosi. Basi bwana, naambiwa kitoto cha 3000 kikakaa pale, wakakirudia akamwambia hivi wewe. Yaani hapo tu wewe ni mwembamba.
Anko ana ukimwi. Wewe unafikiri mpaka leo kwenye hii nyumba kali namna hii hakuna mwanamke? Wewe vipi bwana? Yeye kakajichekecha kama kasenene kale kanaondoka. Jamaa amerudi tamu haipo. Hey, jamani. Hey, leo yuko na mwingine, akaona wa kwanza mmemtimua, akamleta leo huyo hapa. Sasa huyu yuko naye makini anamlinda. Manake alipoteza kuku mmoja kiuzembe uzembe hivi hivi. Kamwambia sikiliza baby, sasa nina liwaini limoja. Nataka tulichape. Tukishalichapa hivyo na vile nikikutazama. Wewe ukishapiga liwaini, wewe baby usiondoke, usitoroke, mwenzako alitoroka. Wewe upo. Ba, kumbe bado upo. Hauondoki, ngoja niwahi. Basi mtoto kakaa hapo bana. Hey, dakika mbili mizimu hii hapa, misukure miwili. Pa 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 ta ta. Huu mmoja, msukure mrefu na mfupi. Ki. Jamaa anaita John, John haji. Kamwambia sikiliza, John alitutoa ndagu ili apate hela. John alituua, John hapendi watoto. Oya, we pisi imetoka nduki bwana. Da, John sai time hii. Mwanetu. Kasema nitapiga cha kushoto cha kulia. Ah, kulia tena. Hehe, hehe. Kama juzi, kama jana. Ah, ja, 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 ja. Mbaya hii. Jamani. Hii waini naiaminia. Sasa hapa barabarani kuna kisanga kimetokea. Amekutana na mwanamke wake wa zamani, lakini amegundua kwamba ule mchezo ni watoto walikuwa wamemchezea. Sasa dakika mbili huyu wako huku anakuja, huyu sister anakuja mbio, ni mwanamke wake rafiki wengi tunamkumbuka, aliondoka siku zile walikuwa wanaiba simu wanafanya michezo. Kaambia sikilizeni, nimekuja kubeba vitu vyangu, nataka kuondoka. Siwezi kuendelea kukaa hapa ndani. Kwa siwezi mimi jamani, hebu labda tu nipumzike kidogo. Huko nje majanga, majanga, amepata ajali, amepata ajali jamani. Ya, bwana John kapata ajali. Hey, kivipi, wapi? Kumbe ilikuwa hivi. John alikutana na huyu dada wakagongana. Hawa baada ya huyu dada kuwa amebeba begi siku ile ameondoka nyumbani kwake, akasema hey John, akamwambia jamani, kumbe ni wewe Silvia. Sasa huyu mwanamke unamuuliza unamfahamu huyu, mbona anakimbia? Akasema hey, huyu namfahamu, alikuja kama pasta nyumbani kwangu na wale watoto ndo walimleta. Akasema jamani, huyu ndo alitugombanisha, aliniambia nikuache eti mimi nisitembee na mume wake, na huyu ndo alileta zile zawadi zile ambazo nilisema mwanamke wako akazileta, ndio huyu. Kwa kila mtu bana hapana la kwa akasema da, hii michezo ni ya watoto pale nyumbani. Da jamani. Kwa hiyo John aliondoka na hasira. Kuondoka na hasira bana, kilichomkuta bwana John ndo hicho unaambiwa, ndo mama kaja huku mbio kama hivi. Nitaka nikueleweshe uelewe. Hapo tumeenda sawa. Isn't it? Bwana mambo ndo haya. Kwa akaja nyumbani kasimulia, jamani huko kwa moto mimi naambiwa anko yenu jamani mpata ajali kagongwa. Nyie hawezi kuelewa nyie. Ningebeba tu vyombo niende. Basi bwana unaambiwa zimepita wiki mbili hivi wamekaa ndani. Ah, si unajua tena bwana. Watu wanapenda vizima. Mama kaja. Sikia tu John, mimi nikwambie. Ni kweli una hela sasa nitakuwa tu nakuchuna hela baba. Halafu mimi hata kwetu nafua na kula na nini, ila filimbi kama haipo hatuwezi kucheza mpira John. John hatutacheza filimbi, mpira utakuwa haupo, yaani mpira tunacheza bila refa. John aamini. John umeambiwa mpira haukabi tena, viungo havipo. Kamwomba mwanamke tu jamani, it will do again. Lakini kagoma. Basi watoto wamekaa zao hapo wanakula zao msosi nini. Jamaa kaomba akina anko akina mjomba nile hata kidogo, akamnyima msosi. Da, siku hizi John hali John kawa John Tony tena jamani. John wa kubebwa, John wa kupelekwa hapa na pale. Wakaja wanamuuliza, hey, jamani John analia. Ankali nini? Sikiza nyinyi watu wazima nyinyi. Chozi la baba mliheshimu, nyinyi ni watoto hamjui. Mkiona nyani amekuwa amekweba mishale mingi kina ankali, sikilizeni. Anko, wewe hapo wewe ndo una huruma sana ya kaka Pimbi. Nisikilizeni, nataka mnisamee, nataka tumalize tofauti zetu, maisha yaendelee, kila kitu kiwe sawa, basi tuishi kama zamani, itakuwa fresh na good. So yule mwenye huruma kaja kawa wa kwanza kuja kumsamehe, kamkumbatia father, kama pia naomba yaishe. Pimbi pia anafuata mkumbo, ana roho pia ya huruma, kama pia ankali, tumekusamehe, tunajua umejifunza mpaka hapo. Unajua ankali mpaka sasa hivi hata mbilimbi haipo, haifanyi tena kazi.
It will work again ankali, it will work again. Unajua, wanajua majanga ya anko. Sasa anko isije ikaaja tena, isije ikakamata umeme tena ukaanza vibuli, itakuwa mbaya anko, inaweza ikarudisha umeme ukawa mbaya. Unajua huyo anko ukimtazama ni kama anko fulani ambaye huenda umeme ukirudi anaweza kutafuna hata kina ankali wenyewe. Analia ankali, analia da. E bana, inatufundisha pia kuwa na roho fulani za kibinadamu kwenye haya maisha. Ujuaji sio jambo jema, yaani ujuaji sio poa. Umeona lilomkuta mwanetu, hali ni mbaya sasa hivi, unaambiwa umeme umekata kabisa, hauwaki. Sasa maisha ya baadaye aliyoanza kuyaishi mshikaji wetu ni haya hapa, huyu hapa. Leo anawahi zake kazini, fika zake nje hapa nini na watch time. Safi. Eti cha ajabu bwana, anaongozana na kina ankali, anawasindikiza shule, and then ndio anapitia kazini kwake. Kweli bana, wanasema sijui majaribu ni mtaji ama kuna kujifunza baada ya matatizo. Leo anawambiaje ujue? Ngoja nikwambie kitu ambacho anawaambia kina anko hapa. Nilikuwa nataka ni ujifunze kitu lakini anyways, sasa anawaambia jamani kina anko, mtu wahi, halafu mmepulizia perfume yangu, mnanukia karufu kangu nyie. Kaambia ndio anko, ka perfume kako. Akasema sikiliza, afu wewe mimi umeiba hela kwenye begi yangu. Jamani ni furaha da. Bana, sijajua umejifunza kitu gani kwenye hili, lakini kubwa zaidi nafikiri ukichukua kusamehe na kusamehewa itakuwa bora zaidi kwenye haya maisha ya kidunia, hasa kwako wewe mwanadamu wa kawaida ambaye umeitazama fresh kabisa ya pakali kutokea kwetu hapa hapa FX Movie Recap, yapo inaitwa DRST Ankali, na Anko bana amejua kuupiga mwingi paka pale ambapo filimbi yake ilikuja kuleta shigida. Sasa nadhani amepona, mitambo imerudi and everything is going good. Mimi bana hali yangu haikuwa poa sana and voice yangu pia ilikuwa imepotea, tumepotezana kwa muda kidogo, but by the way nimerudi na tutaendelea kuenjoy pia muda wote pale ambapo mizigo mikali itakuwa inatufikia. So dakika chache from now mimi nitarudi na kazi nyingine bomba. Endelea kutazama Eflix Movie Recap, lakini make sure pia umesubscribe na ume turn on notification kengele ili uwe wa kwanza kupata za kwetu kali kutoka hapa mjengoni kwenye kipaza binamu yako kazi enea mbele inaitwa Samba. Kwa sasa hivi chao, mimi tutaonana baadaye.